Baba Levo amegeuza sakata hili la Harmonize na CRDB kama furaha kwake. Ukienda kwenye peji yake ya Instagram amekuwa akiposti mfululizo wa posti kuendelea kumkejeli Harmonize baada ya kudaiwa kushindwa kesi dhidi ya CRDB na kupaswa kulipa deni la shilingi milioni 103 kutoka katika mkopo ambao aliukopa mwaka 2019, mkopo wa shilingi milioni 300. So ilibakia milioni 103 ndio pesa ambayo anadaiwa na anapaswa kuilipa. So Baba Levo kwenye sehemu ya kwanza ameposti nembo ya CRDB alafu akaandika kwenye caption kwamba Bombo Clark. Hapa ameweka msemo ambao Harmonize amekuwa akiutumia sana siku hizi. Comments zaidi ya 1173 hapa. And then ameweka emoji nyingi za kucheka. Hakuishia hapo, akaenda sehemu ya pili ameandika, sasa ndio nimeelewa kwa nini shule tulifundishwa hesabu za kukopa, maana ni madeni, madeni, madeni. Kwenye caption akaandika, nimeongea na Lukuga akakubali kulipa, kijana alikopa akanunua range. Comments 712. Sehemu ya tatu, I mean post ya tatu ameweka picha ya Kajala na mtoto wake Paula, alafu akaandika familia naomba isihusishwe na bakuli lolote la michango. So hapa anachomaanisha ni kwamba kwa sababu amemkejeli Harmonize kuwa alikopa hizi hela akaenda kununua range, kwa hiyo anasema kwamba isije ikatokea akaanza kuwachangisha kina Kajala na Paula kwenye mchango wa kulipa deni hili ambalo anadaiwa la shilingi milioni 103. So watu wengi sana wanacheka, lakini wengine pia wanamshambulia kwamba upaswi kushangilia matatizo ya mwenzako kwa sababu wanasema mwenzio akinyolewa weza kwako tia maji. Nitakusomea tu uone reaction hapa. Kwenye post yake ya kwanza mtangazaji Dijaro, I mean Mwijaku alikuja hapa akaandika, usifurahie matatizo ya mtu wewe mpumbavu. Baba Levo akamwambia kumbe mna matatizo na hamsemi. Dijaro Arungu mtangazaji kutoka TBC ameandika, vipi tena mdogo wangu, mbona umeposti tangazo bure? Mwingine ameandika wasiolipa mikopo wanafanya na sisi tusikopeshwe. Mwingine ameandika kumuiga Diamond maisha lazima uingie mikopo. Haya, kwenye post ya pili ambayo anasema kwamba eti Lukuga ama Diamond kakubali kumlipia huo mkopo ama hilo deni. Juma Lokole ameandika kama ya Zuchu. Du, sawa. Mwingine ameandika Bombo Clat. Mwingine ameandika ukiwa wa kiume na hudaiwi kuna shido mahali. Mwingine ameandika kumbe ndio maana pale kasino alikuwa anagombea milioni 10 ili apunguze madeni. Mwingine kaandika sio, anasema maskini huwa anafurahia sana pale maskini mwenzie anapopata shida. Mwingine ameandika alafu akampa Kajala. Mwingine ameandika jamani, ubisho gani nahisi hata lile gari alilo nalo mpaka Kajala ni jumla na madeni plus. Anyway, sijui alikuwa anataka kumaanisha nini hapa. Huyu mwingine kaandika Konde Boy call me number 1. So ndio hivyo. Kwenye hii post nyingine ya tatu comments 818. Nitasoma chache tu. Huyu mmoja ameandika Kajala 1 na 2 tena zote ni range. Mimi na mpenda Mario, hatoi pesa hovyo. Kama aliweza kulipa milioni 500 kuliko hii. Mwingine ameandika yani mtu alikuwa anadaiwa milioni 300 leo anadaiwa 100 plus, mnashadadia kwamba akashindwa kulipa. Nashangaa sana ise, nani ametoboa na hajawahi kukopa benki. Mwingine ameandika nimepiga wimbo wa Hamo, amekohoa kohoa hadi sabufa yangu imekufa. Anyway, kwa hiyo watu wengine wanaandika comments ambazo ni very funny kiukweli. Na ndio hivyo. Lakini nafikiri kwa level ya Harmonize milioni 103 ni hela ndogo sana. Pesa ambazo anatengeneza brand yake mwenyewe, labda tu ndio hivyo kuchukulia poa madeni, lakini I believe ni pesa ambayo akiamua ni anailipa tu, kwa sababu tayari tunaamini kupitia muziki wake anaingiza hela nyingi sana, shows ambazo anafanya, connections ambazo anazo, sio wa kushindwa kulipa shilingi milioni 103. Au vipi? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.